Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati al-Islam, alhamdulillah ala ni'mati al-iman, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki na afya kufika tena siku kama hii kuendeleza darasa kama hini ya kitabu ambacho kimekusanya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho mwenyewe al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi amekiita Riyadhus Salihin, njia ya watu wema. Ukiambiwa hii ndiyo njia ya watu wema, yamaanisha na wewe pia ukiifuata itakupeleka pema ambapo ni peponi. Kufaulu, alfalahu ama alfauzu fi dunya wal akhirah ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata pepo. Na khasara ya dunya na akhira ni kwamba wewe umekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umepata moto, waliyadhu billah. Na fursa ya mwanadamu duniani ni moja peke yake, unayo ya kila siku wewe uwahi upate kufanya tauba, ulete toba, lakini mara moja huyo mtihani ukafeli, ukawa umeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, umepata suul khatima, waenda ya kungojea kaburini ni mabaya, yaumul qiyama ni mabaya, siku utapelekwa wamtazu alyawma ayyuhal mujrimun, utakuwa kwenye watu mujrimun, watu wabaya, waliyadhu billah. Sasa alhamdulillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi chetu, kipenzi chetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi wanadamu kama wanyama hivi, wakimaliza hawataulizwa haya yalikuwa vipi, yale yalikuwa vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amempa akli, amempa akli akamkalifisha kufanya mambo yale mambo. Si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatamzidisha kitu chochote kwenye mulku wake. Alisema kwenye hadithi al-Qudsi Subhanahu wa Ta'ala, law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin ma zada dhalika fi mulki shay'a. Nyote wanadamu wote unaoona, majini mpaka iblisi mwenyewe na wengine wote, wakawa wote nyoyo zao ni kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye mulku wa Mwenyezi Mungu hata kidogo haingeongeza. Na akaendelea kwenye hadithi al-Qudsi akasema, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum, toka Nabiyullah Adam mpaka mtu wa kuumbwa mwisho, wa jinnakum wa insakum, majini na wanadamu wote ni wangapi? Saa hii wanasema statistically watu walioko duniani ni around 8 billion. 8 billion. Milioni 8,000 watu walioko duniani, kila 1,000 ni bilioni moja. 8 billion. Sasa wewe kadiria kila miaka 100 hao wote sisi huingia chini, huja wengine. Kila sisi tuko hapa sisi, baada ya miaka 100 wote sisi tutakuwa ni history, wote tutakuwa tuko chini, vijana wetu ndio hao, alafu na wao watakwenda na wengine 8 billion. Waambiwa sasa calculate kutoka Nabiullah Adam mpaka siku ya Kiyama, siku ya dunia imalizike. Mwenyezi Mungu anasema kanu ala Afjari qalbi rajulin wahidin, wakawa nyote kama Firauni ama kama Qarun, nyote mkaamua, wote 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 wote, mitume nani, watu wote wakawa kama Firauni. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a, haingepunguza chochote hata kidogo ingepunguza. Sasa zile ibada zetu ni kujijengea wenyewe, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falahu darain, kufaulu hapa duniani na akhira ni kufuata ama ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake tumeletewa ni kiongozi. Allah atuambia kama mwataka mupendwe na mimi basi mumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amesafishwa na kila kitu, hata siku moja hajazungumza urongo, hata siku moja hajadhulumu, hata siku moja hajafanya khiana na mtu. Moja kwenye kugawanya vitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepata vitu yagawanyia watu, akaja akamwambia, ya Rasulullah, hukufanya sawa wewe, umefanya dhulma wewe. Akamwambia, mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nifanye dhulma? Akasema, kullu qasimin dhalim illa Abul Qasim, kila anayegawanya ampendelea huyu kidogo, amzidishie, ampe huyu haraka, afanye, illa Abul Qasim, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye hafanyi dhulma wala hafanyi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesafishwa na Mwenyezi Mungu na akaambiwa innaka la ala khuluqin adhim. Ikawa sisi tukimfuata tufaulu duniani na akhira. Manake Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi, ambaye yajua ataka sisi tuishi vipi, kufaulu kwetu ni nini yatakikana, alitutumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye hadithi kama hizi Al-Imam An-Nawawi alianzia na aya kama hiyo kwenye Suratul Hashr, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaletea shikeni mutumie, wama nahakum anhu fantahu, chochote akiwakataza kaeni mbali nacho. Mlango kama huyo kwenye Riyadhu Salihin aliuita mwenyewe al-amru bil muhafadhati ala sunnati, kwamba tumeamrishwa kuzihifadhi na kuzihakikisha kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye sunna muakkada ambazo wingi huwa tunazipuza na zina thawabu nyingi sana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawma alqiyamati as-salah, jambo la kwanza kila mmoja ataulizwa siku ya kiyama ni swala. Swala wangapi wanazipuuza? Mara wasali kwa jamaa, wangapi yeye anasali bibi yake asali hata ajali, wangapi yeye anasali watoto hawasali hata aulizi. Wewe waweza kufanya amali zako za kutosha kukupeleka peponi, waweza kwenda motoni kwa ajili wale watoto wako ambao kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ikiwa umeulizwa kwa nini ukuwafundisha, kwa nini ukuamrisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Yasin akasema, nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum, kila kitu twa rekodi ambacho wakifanya wewe kidogo na kikubwa, wa atharahum, nyayo zako unazoziwacha nyuma pia tunaziandika. Athari yako ni nini? Umefundisha watu mema, yaendelea wewe huko, tutaendelea kuziandika. Watoto wako umefundisha nini, tutaendelea. Ikiwa ni mazuri utaendelea kuyapata. Ndio unaambiwa mtu ataingia kaburini na madhambi mengi na atatoka hana madhambi. Ni vipi? Amewaacha watoto wema, wanaendelea kufanya mema, amefundisha, amefanya. Sasa ukiwa umekufa, idha mata ibnu adam anqata amaluhu, kitabu kimefungwa. Lakini sasa haya mazuri yanakuja, mabaya, alhasanat yudhhibna sayiat, yanafuta yanafuta yanafuta. Wewe uko tu hapo mpaka utakuja kufika, wewe ulikuwa kwenye minus, utakwenda mpaka plus, utapata mpaka darajat utapata, na yote athar takana ujiambie, ujiulize wewe umewacha nini nyuma, umefanya kazi gani ambayo itakuwa wewe ukifunga macho Itakusaidia. Kitu muhimu sana kujiuliza. Naam, hadithi kama hizi tulizipitia last week, insha Allah tuendelea hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, sahaba mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakai mbali na yeye saa zote, yuko jirani na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko tayari kusikia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema nini, tayari yuhifadhi. Na memory alipewa Masha Allah ni kama magic. Hizi hadithi takriban 5,000 utaziona an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, yapata thawabu ngapi? Sisi leo tuwafundishwa sala, tuwafundishwa zaka, tuwafundishwa haya, tuwafundishwa yale. Ni yeye kuacha kazi na kila kitu kujifundisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaripoti kikaandikwa vizuri, ziko kwenye Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Mpaka alikuwa maskini daraja ya mwisho maskini. Siku moja asema njaa imenizidi, nikakaa nasema nitamtarget Saidina Umar, akipita hapa nipate na mimi ngala lunch nile na yeye. Akaambia Umar, masahaba walikuwa hawapendi kwenda kuomba hivi, kwenda nisaidie na mimi hivi. Na akamwambia hebu nisaidie hii hadithi ama hii aya sielewi, hebu nieleze kidogo, naona natatizika. Akamwambia hii ni hivi na hivi na hivi. Akamwambia shukran, jazakallah khairan. Huyo akaenda akasema mimi lengo langu ni chakula, sikuijua hii hadithi. Mimi sio. Saidina Abubakar hivyo akamwambia nieleze kitu fulani imenitatiza. Akamwambia ni hivi na hivi na hivi. Akamwambia sawa. Hakunipata hawa. Bwana mkubwa ndio akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, hapa natatizika kidogo hii hadithi ama hii aya alivyomuuliza hii suala, mimi natatizika kidogo, ni mwambia kuna matatizo makubwa yanakusumbua, twende tule. Akamwambia wewe kuna matatizo mengine yanakusumbua, haya ngoje. Akaenda akawa yuala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ayuha alahbabu fillah, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwenye sunna kubwa ni hizi rakaa 12 ambazo tumepewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, ama rakaa 10 kwenye hadithi nyingine anasema kila mwenye kuswali rakaa hizi 10 kwa siku, Mwenyezi Mungu amjengea nyumba peponi. Na hazikusaidii tu nyumba peponi, siku ya Kiyama ukija kuulizwa swala zako zikawa zimepungua kwa rahma za Allah, anawaambia malaika, angalieni zile sunna zake muwe mumazijaza, mumjazie kutumia zile sunna zake, msimwache kuharibikiwa kutupa motoni. Zaenda kutafuta sunna zijaziwe. Ikiwa huna, hali ni mbaya. Sala, saumu, sadaka, haji, msikiti uliofanya, kufanya mema yote, ikiwa kwenye sala umefeli, yengine yatupiliwa mbali. Manake ufunguo ukiwa huna wa nyumba, yale mazuri yaliyoko ndani yote ya nini sasa yatakusaidia nini? Wewe kama hii nyumba uko na nyumba hapo mzuri, kuonyesha vibaya sana, huna njia ya kuingia, na utaingia vipi ndani ukala matunda mazuri, ukalala vizuri, kitanda vizuri, utalala nje wewe? Huwezi. Sala ndio kila kitu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, siku zote mwanzo ujiokoe wewe, siku zote, hata kama baharini wazama, anza kujifikiria wewe mwanzo. Ukianza kumfikiria bibi yako ama mtoto wako, utazama na wewe pia. Wasema hata kwenye dua, Rabbana atina fid dunya hasana Allahumma ighfir li wa liwalidayya, Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Kama yule bwana alikuwa atatizika sana na mke wake, alikuwa na wake wawili, akawa wanampeleka mbio, wanipenda mimi ama huyu? Alikuwa wakiishi pamoja, wampenda huyu ama mimi? Na moja ni mzee, wampenda huyu ama mimi? Saa zote maskini. Siku moja akaamulia, akaenda akanunua pete mbili, akamwambia Yule mzee akamwambia, nimekuletea zawadi, usimuonyeshe mtu yoyote, uifiche kabisa. Namna kujiokoa, naendelea hapo. Akaificha vizuri, akaenda na kwa yule mdogo mpya, akaambia uifiche, usimuonyeshe mtu yoyote hii. Na yule pia akaenda akaificha. Sasa ikifika wakati wa kula, anakula, wanipenda mimi ama huyu? Akamwambia nampenda yule nilompa pete. Sasa yule mdogo yaona yapendwa sana, yule mzee pia yaona yapendwa sana. Baada muda mrefu huyo akapita salama, akawa amegundua kumbe pete bwana mkubwa amempa huyo na huyo. Akamwambia sasa tutakupata. Akamwambia, nakuuliza, huyu mdogo na mimi mzee tuko kwenye boti ikawa imepinduka, twazama, utanisevu mimi ama utamsevu huyu? Sasa mwanadamu mwanzo ujisevu mwenyewe. Akawa ametatizika sana, na yeye ameona huyu mzee ameshamaliza umri wake na huyu bado ni kijana. Akamwangalia yule mzee, yomwangalia kijana, yomwangalia huyo, alafu akienda akamwambia mzee hivi, akamwambia lakini wewe si wajua kuogelea? Maskini huyu hata kuogelea hajui, mimi nitamsaidia huyo. Sasa mwanzo yafaa mtu hata kwenye ndege waambiwa ikiwa imetokea shida oxygen, mwanzo ujisaidie wewe, alafu usaidie wenzako. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anatuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ha? Na kwa dua pia, hata kama unataka kuombea wazazi wako, mwanzo ujianze kujiombea wewe, rabbi ighfirli wa liwalidayya. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma nahitukum anhu, chochote nilowakataza fajtanibuhu, mkae mbali nacho. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, takachokuweza. Sasa kwenye hizi rakaa 10, mbili kabla salatu alfajr, sizikuache ndugu yangu, khairun min ad-dunya wa ma fiha, dunia mzima na yaloko ndani yote. Salatu alfajr kabla kufika rakaa hizo mbili ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko mali yote na kila kitu kiliyoko ndani ya dunia. Rakaa hizo mbili baada kabla dhuhri mbili zinakuwa ngapi? 4. Baada dhuhri mbili zinakuwa ngapi? 6. Baada al-maghrib mbili zinakuwa 8. Baada al-isha mbili zinakuwa ni 10. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyo huandaliwa nyumba peponi kila siku, kila siku. Na swala zako zikapungua hujaziwa na sheitani. Siku yoyote haji kukuambia wacha sala zako za fardhi. Pole pole ukwambia, si sala yako ya fardhi umesali wewe, lakini umechoka ile sunna, pole pole tu, si lazima ile sunna. As-sunnatu yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Sunna mwenye kufanya hupata thawabu, mwenye kuacha hapati iqab. Opposite yake ni fardhi, yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Fardhi, jambo la faradhi, mwenye kufanya hupata thawabu, mwenye kuliwacha yupata iqab. Sasa anasema shetani hukuingilia kwenye sunna. Ikiwa huna zile sunna, hukuingilia direct kwenye faradhi, akakuharibia faradhi, wewe umechoka, wewe hivi, pap, utaona sala moja uisali, pap, wasali mbili tu kwa siku, pap, mara usali, mara Ijumaa kwa Ijumaa, mara Idi kwa Idi, mara jina waitwa Muhammad, hata kusali kama yusali. Sasa huwa anfusakum wa ahlikum nara, mwanamume nyumbani ni kuhakikisha walioko wote wanasali. Muru auladakum bisalati, wafundisheni, waamrisheni, mfanye subra na wao kutoka wakiwa na miaka 7. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na kile nilioamrisha mukifanye mastata'tum, takachoweza. Si umeambiwa wasali rakaa 10, hukuweza, zile mbili za alfajiri sizikuache, zile baada al-isha mbili sizikuache, zile baada al-maghrib mastata'tum, kila ukiweza zaidi wapata zaidi. Nyingine, ayuha alahbabu fillah, Sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa akasema, wa'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Najih, akasema radiyallahu anhu, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maw'izatan radafat minha al'uyun, akasema akatupa mawaidha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawaidha wenyewe yalikuwa ni makali sana mpaka tukawa twalia matuzi yatuteremka. Akamwambia wawajilat minha alqulub, nyoyo zikaingiwa na hofu na mawaidha yale ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qulna ya Rasulullah, masahaba akamwambia, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna hadhihi la mau'idhatu muwaddi'in, mawaidha unapotupa sisi ni kama mawaidha watuambia kwamba waiaga dunia, watuaga wewe. Wamejua mwisho wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo muhimu akawa yuambia, na moja yao po ni hizi, akaambia qulna famadha ta'hadu ilaina ya Rasulullah, watuamrisha nini, jambo gani muhimu ambayo jambo kama hilo tulishikane nalo vizuri, kitu gani watuamrisha? Ni kama watu waga waondoka ya Rasulullah. Qala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, qad taraktukum ala albayda, nimewawacha kwenye mwangaza kabisa, mambo yote nimewafunulia kabisa. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana kabisa. Mambo nimewafundisha mpaka namna gani utaingia chooni, mpaka namna gani utalala na bibi yako, mpaka namna gani utalala. Ndio utaona mascientist ama wengine utaambiwa wewe kulala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ni kulala kwa upande wa kulia, kwa kulia hivi. Wakasema ukilala kwa kushoto, moyo uko hapa, mwili mzima ulemea moyo, yaleta maradhi, utapata maradhi ya pumu, maradhi ya nini. Tulikatazwa kulala na tumbo, lala na wengi watapenda hivyo, waambiwa ni usingizi wa shetani, kulala na tumbo moja kwa moja, hizi organ zako zote wazilemea hivi. Anza na mkono wa kulia, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismika allahumma amutu wa ahya. Endelea ukiamka, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nimewafundisha sikuacha chochote, lailuha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik, hakuna atakayeharibika isipokuwa ni mtu ambaye amewachana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yote yako waziwazi kabisa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman ya'ish minkum, atakaye kuishi kwenye nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona watu kukhalifiana sana, watu watakhalifiana hivyo hivyo kwenye dini, watu watakhalifiana. Sasa hivi tuko zile time Waislamu wanatafutana, fungua sita ni kesho kutwa, ni time ambao kuna watu tayari huziandaa zile darsa zao. Mimi nitakwenda kwenye radio station, mimi nitakwenda kufanya hivi, mimi kwenye mimbar nitafanya haya na yale, watu watukanane, wafanyane, wanini, kila kitu. Kwa ajili gani? Mambo very simple, very simple. Litakalomridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Waislamu kupendana. Litakalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Waislamu kushikana. Ama wewe uje mkosee mwenzako heshima, umtukane, toa maneno, fanya kwa ajili ya ikhtilaf baina alulama. Si kuna maulidi karibu, kuna ikhtilafu baina alulama, kuna wanaosema kwamba yafaa, kuna ambao wanasema hayafai. Ha? Ikhtilaf baina alulama la yunkar. Wewe hufai kama Muislamu umtukane yule Muislamu mwenzako, umtolee maneno, wengine mpaka atumie mimbar waanze kutukana. Hapa ni mahali patukufu akisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usitumie kuabuse mimbar mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kutukana Muislamu mwenzako. Mpaka lini?
Kila mwaka huandamana kabisa, tunayo karibu mara 4 5. Tuangojea mfungo wa sita, tuangojea mwisho mwandamo wa mwezi Ramadhani, tuangojea Idi ya mfungo wa tatu, hiyo Arafa. Je, watu wafanye hivi na hivi, ama Idi ile ya mwisho ya Ramadhani, tuangojeana kabisa, twende ikhtilafan kathiran. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa alaikum bima araftum min sunnati, mkiona mambo kama haya mufuate sunna yangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, na sunna za makhalifa wangu ambao waliongoka. Na akasema alaikum bitta'ati, na nawaamrisheni kumtii yule ambaye yuko juu yenu, amri zenu ametawalishwa yeye. Kama hapa itakuwa ni chief qadhi, sio kwa Waislamu. Nchi ya Islamu itakuwa ni yule president, majukumu ni yeye. Akifanya makosa sam'an wa ta'an, sisi ni kumfuata, alafu ni yeye na Mola wake. Yeye ni kwenda yeye mbio kuhakikisha jambo ni sawa. Akisema hivi sam'an wa ta'an, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in 'abdan habashiyan, akasema nyinyi hata kama mko hivi, akatumwa mtumwa ambayo yatoka Habasha akawa ni mkubwa wenu, akishaamua alaikum bitaa, mumtii. Lakini leo utaona maajabu, watu wamtukane mtu mwenye ilmu, mwenye daraja, Mwenyezi Mungu amemweka ni masulia, huyu atoe maneno, yule afanye haya, yule afanye yale. Twafuata hawa nafsi, si kwa elimu. Kwa elimu mtu ana adabu zake kumtukana mwenzake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwenye hadithi hii, mlango kama huyu wa kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Jabir radiyallahu anhu ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kana yaqulu fi al-khutbati, kwenye khutba zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, fa inna khayra al-hadithi kitabullah, maneno bora ambayo hayana shaka, hayana matatizo, kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Qur'ani. Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia bora ya kufuata sunna bora ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharrul umuri muhdathatuha, ni mambo ya kuzushwa. Wa kullu bid'atin dalala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila bid'a dalala. Lakini utaziona zimeelezwa kwa urefu, bid'a yenyewe ikaelezwa kwa urefu. La kufanya wanazuoni wako wengine upande hunu, kuna wengine upande hunu. Hawa wametueleza hivi, hawa wameeleza hivi. Wewe uko na right kuwafuata hawa na wewe una right kuwafuata hawa. Ni hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wameelewa hivi, wametueleza. Wewe usinilazimishe lazima niwafuate hawa. Kama unifuate hapa, wewe ni kafiri, wewe ni mushrik, wewe ni bid'a, wewe motoni, waliyadhu billah. Jana wallahi hata nasikitika, nilikuwa nimezungumzia mambo kama haya haya msikitini moja, nilifuatana na yeye akaniambia, mimi nilifika hadi kuambiwa kwamba wewe kufanya maulidi ni kama afadhali ungekuwa umezini na mamako. Waliyadhu billah. Utamfikisha vipi mtu kama hivyo? Mwingine alikuja siku nyingine pia akaniambia, afadhali kwenda clubbing na wanawake na machafu na khamri na nini kuliko kufanya hii maulidi. Manake yule anajua yeye tayari yuko kwenye njia mbaya, wewe unasema uko sawa, wewe hutaki kutubia wala hutaki nini, afadhali yule akwambia, waliyadhu billah. Sasa hapa hutaki kufuata njia yangu, utatolewa maneno, uambiwe afadhali uzini na mamako, waliyadhu billah, afadhali clubbing. Hapa hutaki kufanya maulidi, huyo aje akwambie wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikifanya mimi ndio nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, na kuomba na kuomba lillahi ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam litakalomridhisha Ni kwamba wewe ama watu kupendana. Maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu ni nini? Kunu ibadallahi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunu ibadallahi ikhwana. Kunu ni tumeamrishwa muwe ndugu. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, ni ndugu. Shekhe letu akituambia tunapowafikiana mambo na ni mengi, qibla ni ile, Qur'ani ni ile, zaka ni zile, rakaa za sala ni zile, zote mtu watawadhi. Kuna udhu wote Muislamu kuosha mkono mmoja kurudi kusali ama mguu mmoja tu, sote tunaosha yale yale, rakaa ni zile, kile mengi tunafikiana. Yale ambao hatuwafikiani tuheshimiane. Kule kwenye khilafu tuheshimiane. Niwache mimi mashekhe zangu wamenieleza hivi na huyu mashekhe zake wamemweleza hivi. Wale walioko upande hunu huwezi kumwamulia mtu kama wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kumwambia mtu humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama umemtoa kwenye dini takriban. Wewe ikiwa mtu hampendi sahaba Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq kama Sayyidina Umar, Uislamu wake kwenye shida, akimtukana ama nini, kwa wewe humpendi Mtume. Wewe manake nini? Opposite ya humpendi, wewe amchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimchukia Mtume kweli utakwenda motoni ama wewe utakwenda? Wewe ukimchukia Mtume umemchukia Allah subhanahu wa ta'ala. Kumhukumia Muislamu mwenzako kwamba yeye yuamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalla, si vizuri ndugu zangu. Na huku mtu ambaye mashekhe zake na wanazuoni mahufadhi wameandika vitabu wakaeleza wakaikubali wakatoa adilla na kila njia kwamba yafaa. Si mimi, si wewe, si watu wa leo, watu walozihifadhi hadithi 300,000 wanazijua, wameikubali, wakaandika vitabu za kutosha. Wewe utakuja tu utamwambia wewe ni ghurafa, wewe ma lakum kaifa tahkumun, twahukumu vipi? Waenda kumtoa mtu kwenye dini kabisa. Wewe nyinyi washirikina, nyinyi watu wa bid'a, nyinyi sijui watu fulani. Maskini mwenyewe yafanya nini? Yasoma Qur'ani. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo akasema, man amila amalan laysa alayhi amrana fahuwa raddun, mwenye kufanya amali yoyote ambayo hatukuonekana sisi kufanya, fahuwa raddun, hatarudishiwa mwenyewe, haitokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Wa fi lafdhi al-akhar, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Ma laysa minhu laysa min ad-din, atakaye kuja na jambo ambalo haliko kwenye dini fahuwa raddun. Sasa hapa minhu min ad-din, jambo hili ukiliangalia kwenye Qur'ani hulipati, ukiliangalia kwenye hadithi hulipati, wanazuoni ijma'i hulipati, basi utaregeshewa wewe. Sasa tuangalie tu kipande cha maulidi kwa somo Qur'ani. Ukileta Qur'ani kuiangalia kwenye Qur'ani kwa kubalika kusoma Qur'ani, naam, waqra'u ma tayassara min alquran, tumeamrishwa tusome Qur'ani. Kuwafanywa nini tena nyingine kwenye maulidi? Kwa saliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Ukiangalia waregea kwenye Qur'ani, hal min alquran, hal min ad-din, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Umekubaliwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwafanywa nini nyingine kwenye maulidi? Ni mawaidha. Mtu asimame atoe mawaidha mazuri, imesababisha watu kusilimu, ime nini. Sasa ukiangalia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin waltakun Aliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kwafanyika nini jambo lingine kwenye maulidi? Mfano watu wala wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu maskini pale ufaidika, hula ufanya, watu Waislamu hukutana hufanya yote, ukiangalia yako kwenye dini. Sasa mmoja alisema shida linasumbua watu ni jina lile, jina la maulidi ndio lasumbua watu. Mwenzake akamwambia, ndugu yangu, jina nguruwe ukimwita mbuzi hawi halali, huwezi kula. Na mbuzi ukimwita nguruwe wewe ukala huyu, lakini amekula mbuzi, huyo mbuzi aliitwa nguruwe, bado ni halali. Ndio moja akawa akasema, mimi nimetatizika sana mambo haya hapa, hawa mimi na elimu yangu ni chache sana. Anasema nataka kujua. Akamuuliza moja ambaye amesema haram, bid'a, shirk. Akamwambia, mimi nikitaka kula ndizi ni haramu ama ni halali? Akasema ni halali. Nikitaka maembe kula ni halali, nikitaka machungwa ni halali, nikitaka tikiti ni halali. Akamwambia, ikiwa siku moja mimi nimeamua tu, nimetamani sile embe, ndizi, nikamwambia tu bibi yangu ichanganye yote iweke kwenye kibakuli kimoja, tuite tropical fruits ama mixed fruits, sawa? Akaambia, je, hizi mixed fruits sasa zitakuwa haramu? Akaambia haziwezi kuwa haramu. Akaambia, sasa basi mimi sina elimu, ukinianza kwenye elimu utanishinda. Akaambia, sasa kusoma Qur'ani ni haramu? Akaambia, si haramu. Kutoa mawaidha ni haramu? Si haramu. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu? Si haramu. Watu kutoa sadaka chakula ni haramu? Si haramu. Ukizitia zote kwenye sahani moja ukaziita maulidi itakuwa haramu? Mbona ni vipi? Akamwambia, ikiwa fruti hizi haziwi haramu, mbona hizi tukiziweka pamoja za kubabaisha? Ayuha alahbabu fillah, ni marefu yamezungumziwa, ni very clear. Walioko hapa wengine hata ukamfanya vipi hataki, na mwingine hata ukamfanya vipi hataki. Tuheshimiane, tupendane. Ukiwa una mawaidha mazuri na yule ambao hafanyi, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, mwambie ndugu yangu Muislamu, hapa twafanya, twamsalia Mtume, njoo angalia kuna maasi gani ambayo wewe wasema kwamba hawa Mwenyezi Mungu. Wewe angalia tu akili zako, hata ukamwona mtoto mdogo wakwambia pale watu walikutana msikitini wakasoma Qur'ani wakamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapeana mawaidha mpaka wengine wakalia, wakimaliza wamekula chakula, alafu ati Mwenyezi Mungu ameamua kullu dalalatin finnar, haya wabebeni wote pelekeni motoni. Yule mtoto atakuamini kweli? Mtoto tu mdogo, acha wengine. Wa kullu dalalatin finnar, sio niambia wa kullu dalalatin finnar wewe. Haya, hawa wamekutana wakafanya wote wabebeni, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, watupeni ndani ya moto. Wa kullu dalalatin finnar. Lakini ndugu zangu, wallahi litakalomridhisha Mwenyezi Mungu ni sisi kupendana, si yule mimi sizungumzi na yeye, mimi nina chuki na yeye. Hayo ndiyo Mwenyezi Mungu hayapendi. Dini imekuja kuyasafisha mambo kama hayo. Wewe mtu yafanya marhaban ahlan bik, na wewe hutaki kufanya, kwambia sahaba kufanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya. Wewe masahaba maulidi akifanya daily, wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana sallallahu alaihi wasallam ahsanu nasi khalqan wa khuluqan, wamuona zile akhlaqi zake mzuri. Sayyidina Hasan wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisaa, zile qasaid wakimtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qiyami Sayyidina Hasan bin Thabit, mara moja masahaba walikaa, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeni, akasimama, akaambia ni vipi, mbona wewe umesimama? Akaambia qiyami lilhabibi alayya fardun. Yuamimba na mashairi na kasida zile unaombea wewe kwamba ukizifanya ni kafiri, ukizifanya motoni, ukizifanya ni aya. Qiyami lilhabibi alayya fardun Wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmu yara hadha aljamal wala yaqum. Nastaajabu qiyami, mimi kusimama kwangu kwa heshima, lilhabibi, kwa kipenzi changu, alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimu. Na huyu mwenzako ambao akikwambia mimi kukaa kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam aloniletea hii dini, alitufanyia mema, amepigwa, amemwaga damu, mimi kukaa leo kusoma sera zake, mapenzi yake yaniingie moyoni kwangu, nimpende yeye, nipate kuielewa ile dini, nipate kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipate na mimi kwenda peponi. Almar'u ma'a man ahab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utafufuliwa na yule unayempenda. Sasa alisema watarku lfardhi ma huwa mustaqimu, kuacha jambo la faradhi kukusimamia wewe, ma huwa mustaqimu, si sawa. Mimi naona ameketi kaambia, ajibtu min astajabu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha aljamal wala yaqum. Ona uzuri kama huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yaqum. Ndio wanazuoni baada muda mrefu kufa masahaba na wengine wakaona zile sunna zatoka kwenye nyoyo za watu, watu wameanza kupenda dunia, kufanya haya manini, kila kitu. Namna gani tutaziregesha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyoyo za watu? Ni kumsoma yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe regular, wanamkumbuka, sallu alaihi wasallimu taslima. Ndio saa zote tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Wakakusanya mambo ambayo ma laysa minhu, tumekatazwa ma laysa min ad-din usifanye. Mwambie wewe sajda ni mara tatu, mara mbili, ukaongeza mara tatu, tutaangalia kwenye Qur'ani sajda tatu za kubaliwa, ma laysa min fa huwa radd. Maghribi ni rakaa tatu, wewe ukasema mimi napenda swala, mimi maghribi nitasali nne mimi. Ma laysa min ad-din, itaangaliwa iko kwenye Qur'ani kwa kubalika, kubaliki. Taangalia kwenye hadithi iko, kuna sahaba yote alifanya? La. Ijma' ulama iko, fa huwa raddun. Lakini sasa watu wamekutana, wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasaidia maskini, wanalisha, wanafanya, wamkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuamulia kwamba wewe moja kwa moja wapeleka motoni, akhi alhabib, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ndugu yangu ambayo unamuona mwenzako ameelezwa na wanazuoni wake ambao wana valid point kabisa, lazima tuheshimu zile khilafu, wana valid zako kwamba walisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, masahaba hawakufanya, na sisi basi tusifanye mambo kama hayo, kuyazusha ama kunini. Wameelezwa akaelewa hivyo, wewe usije ukamamulia kumwambia wewe humpendi Mtume, wewe umemwambia kwamba yuamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ni takriban umemtoa kwenye dini. Maana ukimchukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umemtoa mtu kwenye dini. Sasa je, Uislamu unakubali mtu kuanzisha kitu ambacho hakikuonekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ama basi Mtume alileta haya hata tukaona jambo ni zuri, hatukubaliwi kunini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema niliwawacha kwenye mambo ambao ni sawa sawa, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik taraktukum ala albayda. Sasa alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana. Hapa ni njia wamefungulia watu wenye ilmu, wenye dini, wakiona kuna maslahi kwenye dini ya jambo fulani liongezeke, italeta maslahi kwenye dini, walifanye. Kana lahu ajruha, atapata thawabu zake, wa ajru man amila biha min ba'dihi, si yeye tu atapata thawabu za kufanya, na kila mtu akifanya atapata thawabu. Leo ukiangalia mustalahu alhadith, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna usulul fiqh, ilikuwa hakuna tafsirul Qur'ani, hizi zilikuwa hakuna, Riyadhu Salihina zilikuwa hakuna. In fact wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam sahafu kamili hivi kuona hivi ulikuwa pamoja, ilikuwa hata hakuna. Je, tusifanye?
Masahaba kaona kwamba kukusanya ndiyo bora, usije ikapotea Qur'ani ikafanya, wakakusanya. Leo tahajjud, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Watu wameona Ramadhani kuja kukusanyika msikitini kusali ile tahajjud ni bora, watu wanakuja ni wakati kusali jamaa, lakini ukiangalia masahaba pia hawakufanya. Lakini jambo la kheri tulikataze, tuwatie watu kullu bid'atin dalala kullu dalalatin fi an-nar, tuwapeleke motoni. Hizi musabaqatul Qur'an yatia tashjii watoto kunini kusoma, kufanya, kupatiwa zawadi. Tuliseme ni haramu pia, Mtume hakufanya, tuwapeleke wote motoni atakao kufanya. Hizi hafla za madaris na nini, tuliseme Mtume hakufanya zile tashjiat, nyote mwenda motoni. Kalla ma lakum kaifa tahkumun. Lazima tuangalie, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'ah, mwenye kuanzisha jambo baya, kana alayhi wizruha, atapata madhambi yake, wa wizru man amila biha min ba'dihi la yanqusu dhalika min awzarihim shay'a, madhambi yao hayatopungulia. Wewe utapata madhambi yako na utabeba madhambi ya wenzako. La kusema ya alahbabu fillah, nyakati kama hizi ni wakati amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahman. Leo ungekuwa ujiulize, ungekuwa waabudu nini wewe? Kuna wenzako wanaabudu jua, kuna wenzako wanaabudu ng'ombe, kuna wenzako wanaabudu majiwe, masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza kututoa kwenye giza, kutuleta wewe kufurahi, kusema huyu ndio mwezi wake, mimi ndio nimsome zaidi, nimwelewe Mtume kama huyu sallallahu alaihi wasallam, hizi akhlaqi zake nipate kuzisikia kwa wingi kwenye mawaidha, nipate na mimi kila mahali nipate kuchukua nipeleke kwangu nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi na hivi kwa bibi zake. Ujiangalie na wewe uko vipi na bibi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akilea hivi na hivi watoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi na hivi na majirani zake. Kwenye yote hafalati kama hizo akumbushwa mtu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi, ndio moyo ujae mahaba. Huwezi mpenda mtu mpaka umsome. Utamsoma vipi? Ndio mahali kama hapo kuelezwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye muhimu, jambo muhimu la mkusanyiko huyo sera Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumsoma bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumtambue, tumwelewe, tumpende, na la muhimu tuheshimiane. Bas, kunibna man shi'ta waltazim adaba, uwe utakaye kuwa, uwe na adabu zako, usikosee wenzako ukamwita huyu kafiri. Ha? Kama yule kijana alikwenda kwenye Hajjaj bin Yusuf, inasemekana akasoma kabisa, soma Qur'ani. Yule Hajjaj alikuwa akawaua, aliua watu wengi. Wakamwambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja. Sema ni vipi? Si hivyo. Akamwambia an-nasu yakhrujuna min dinillahi liajlik, watu wanatoka kwenye dini. Sisi yafaa tuwalete watu kwenye dini, si Waislamu walioko kwenye dini tuwatoe. Kama yule mmoja alikuja msikitini sala ya dhuhuri, akaingia Allahu akbar, kabla ya kusaliwa kabisa, akaingia akasali rakaa moja tu peke yake, pap, akatoa salamu yaenda. Huyo akamwambia nini tena, kutoka lini salatu dhuhuri imekuwa rakaa moja? Akamwambia wewe niwache mimi, nenda kwa yule yuko kibarazani, haingii msikitini. Mimi leo nasali moja, kesho nitasikiza mawaidha nitasali mbili, alafu nitasali mpaka nne. Yule yuko nje, yule anafanya maasi yule machafu, nenda kamfuate yule. Ayuha alahbabu fillah, wallahi kuna vijana hawasali, kuna Waislamu wanakunywa pombe, kuna wanawake wa Kiislamu wanafanya zina, kuna mpaka jambo mambo ya kaumu Luti, kuna mengine watu mahashishi na mengine na mengine. Haya ndiyo watu kupotezea wakati wao kuwaleta watu kwenye dini. Si kila mwaka tutafutane yale yale, wewe ni haramu, wewe msalia Mtume, wewe ndio ndugu yangu. Kuna mgonjwa, wewe ni kama uko hospitali, kuna mgonjwa ameletwa desperate ICU, wewe mwangalia mtu yaumwa kidole. Kuna huyu taabani, huyu baada kidogo aweza kufa. Kuna maradhi makubwa kama hayo, mashekhe na watu wenye ilmu wayakimbilie. Mwenzako wafanya hayo machafu hayo, watu wanazaliwa watoto Kwenye nini, hata si Waislamu, kwenye ndoa za Kiislamu ama na Muislamu au mwingine, hata hakuna ndoa, boyfriend girlfriend, wazee watoto, hata wajali. Wewe umri wako wakimbia kumtafuta shekhe fulani, umtukane, uchukue mimba, umtukane, umchafue nini, kwa ajili ati wewe umpendi mtume, wewe wafanya jambo la shirki, wewe ni kama umezini wewe. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupendane, tushikane, tusaidiane. Tunapo kuwa yako mengi yanatuleta pamoja, tusaidiane. Ikiwa kuna jambo kidogo, wewe kuna ikhtilafu, mashekhe hawa wanasema hivi na vitabu zao, na ni mashekhe wa kuheshimika, mufanye maulidi, mufanye hivi, ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlan biha wa ni'ma. Ukiwa unataka kufuata, alhamdulillah. Ikiwa wewe pia una hao wanazuoni ni wa kuheshimika, wameandika vitabu nini, kila kitu wameona sawa ni hivi, usimuite maneno ukamtolea ukamtukana ukawa humsalimii, hutaki, ni kama kafiri. Si kafiri, yule ni ndugu yako Muislamu. Wallahi letu ni kudhaniana mema sote, inshallah twende peponi. Ukimwona polepole mpe mawaidha mazuri, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Ndugu yangu Muislamu, wewe kweli waniambia mimi kwamba mimi nafanya mambo ya shirki na nini, si unisikize, uangalie kuna jambo gani ambalo nalifanya lamshirikisha Mwenyezi Mungu, isipokuwa kwamba mimi hayo ndio takana, hayo Mwenyezi Mungu ataridhika na sisi, hayo tutapata nusra za Mwenyezi Mungu. Alisema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Alisema aya nyingine, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat faulaika lahum adhabun adhim. Msiwe kama watu waliopita wamekhalifiana, kuchukiana, kutupiana maneno na nini, watakwenda motoni. Tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yako Muislamu akiwa yataka kufanya, ahlan bik, endelea ndugu yangu, wallahi si makosa. Ikiwa yataka kufanya maulidi wafanya, una mashekhe waweza kuwashika mbele ya Mwenyezi Mungu, wameandika vitabu za kutosha, wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya. Na wewe ukiwa hupendi hufanyi kwa ajili Mtume hakufanya, masahaba hakufanya, na mengine kila kitu, na mashekhe zako wamekaeleza hivyo, wallahi tunakuheshimu. Hatuwezi kukuambia kwamba wamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kutoa kwenye dini. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maelewano, atupe kupendana, atupe kuelewa dini yetu, atujaze nyoyo zetu mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atufanye wenye kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba kutabikisha zile akhlaqi zake kwenye manyumba yetu, kwenye hali zetu, kwenye kazi zetu, kwani kufaulu duniani na akhira ni kufuata nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maelewano, atupe kupendana, atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumekosa ni kwetu sisi na shetani, ikiwa tumepata ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah. Mimi letu ni kupendana, kuleta watu kupendana, ni watu wawe wamoja, tuwe lugha moja, Waislamu tushikane. Hayo ndio yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuwa vikundi vikundi, kuchukiana, tusisali pamoja, tusifanye haya, tusifanye yale, tuchukiane, tusisalimiane mpaka njiani tu nini, mimi sidhani kwamba hayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. إن شاء الله. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد.